Poa poa poa, tunaliamsha. Eh bwana, naitwa Mashaka Kapingo Muhehe Oji kutoka Iringa, anayewakilisha Wahehe wote Tanzania. Eh bwana, ukiniona mimi kama umeiona Iringa, ukiniona mimi umeiona Yanga, ukiniona mimi umeona kama wananchi, kama unavyoona vibe kama lote. Siku ya leo tarehe 29 tumekuja kukamua ndugu yangu. Eh bwana, mimi naweza nikaambia wananchi ambao wanatutazama na hao waliokuwepo hapa wapo na mimi, mimi naweza nikasema sasa kama waliweza kuja siku ya mwananchi siku ya leo, nawaambia tunakaa siku 8, baada ya hapo tunakuja kucheza klabu bingwa. Hatujacheza klabu bingwa, tuna msimu minne sasa. Naweza nikasema kwamba kimya kingi kina kishindo. Usiseme ujio, sema hivi, kwa nini Manara kalala nyumbani kashindwa? Kwa nini kaenda kushindwa kufanya kazi nyumbani alikokuwa anafanya kazi? Kwa sababu huko alikuwa analala, anaenda kufanya kazi kule, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Manara yule sio Simba, yaani yule mdomoni Simba, moyoni Yanga.
Hivi leo Yanga, kwa matarajio yako Yanga leo anaweza kashinda goli ngapi?
Yeah.
Kwa matarajio yako leo Yanga anaweza kashinda goli ngapi?
Unajua anasema kwamba mgeni ukimkaribisha, kwa sababu hapa kama ufunguzi sherehe yetu, na yule mgeni tumeweza kumwalika kaja nyumbani mwenyewe, kwa usimpige sana na usimpige ugali ukampa ugali ule ambaye kama mtu katoka kujifungua mwepesi mwepesi ukao kumuunguza. Kwa tutampiga tatu, unaona bana. Baada ya hapo tunataka tupeleke salamu kuelekea sasa klabu bingwa kwamba tumejikwaa kwa msimu mirefu, misimu minne tumeshindwa kucheza klabu bingwa. Sasa tunakuja na mapigo mapya, tunakwenda kucheza klabu bingwa hiyo tarehe 10, 12.
Sasa
Baada ya hapo tunaenda kurudiana kwake kule tarehe 17. Baada ya hapo tunamsubiria, wakati tunasubiria ile tuingie makundi tujue wametupanga na kundi gani, kama mbwa, zige, kunguni, tutajua hapo hapo.
Sasa ndugu,
Na timu ya Simba kuja kuchukua ile ngao ya jamii kama ufunguo wa ligi kuu Tanzania bara.
Unaahidi goli ngapi kuwapiga Makolokolo FC?
Nimekwambia kama kaambulia ndani ya misimu minne, kaambulia pointi moja moja ndani ya misimu minne, ukijumlisha anapata pointi 4, wakati ukijumlisha kwangu mimi napata pointi 16. Sasa nasema hivi, kama kamuuza chama, kamuuza kuku, kaleta bata, kama unavyojua bata hutumii nguvu sana kukimbia, unaona bana, unalivizia tu unalikamata unalichinja. Sasa naweza nikasema bata lile nampiga hamsa hamsa.
Oh, Makolokolo mnawapiga goli 5, Makolokolo mnawapiga goli 5 Simba wapinzani wenu.
Nimekwambia wale Makolokolo FC kwa sababu jezi lile kaweka spana, kaweka chuma, kaweka matairi, kaweka sabuni, mafuta. Unaona bana? Mimi nasema wachosemea Makonde ugenda ubile ufe munu, unaona bana? Ndio tutakachopiga mwaka huu, unaona bana? Hiyo kukimbia nchalo kisimama mpedo, unaona bana? Lazima tumue, unaona bana? Watu tunawaambia wana Yanga
Yanga ya mwaka huu ni moto, eh? Unataka kuambia watazamaji na ndugu zangu wa Yanga wawe na hamsa hamsa kama yote.
Nasema sio wanakuja kuonyesha kwenye sherehe tu, waje mpaka kwenye klabu bingwa hii, kwa sababu ni sherehe sherehe tunakuja kusherekea, ila kombe lipo klabu bingwa kule, kwa sababu tutakapojaa kama siku ya leo, yani yule Mnigeria akija akikuta vibe kama hili unamfunga hata kwa kelele ya mashabiki, unaona bana.
Asante sana. Hivi kwa muonekano wa Yanga ile unayoiona wewe, inaweza ikafika hata robo kama walivyofika wenzenu?
Sisi nimekwambia hivi, msimu huu eh bwana, ugenda mwile ufe, kila mtu anayekuja lazima afe. Mimi nimekwambia mwaka huu solo robo finali tunataka, mimi najua Simba akicheza hiyo klabu bingwa safari robo afiki, ila sisi tunaenda kubeba ubingwa na tutakuwa kusherehekea pale nani uwanja ndege.